Yes, wapenzi watazamaji, kama kawaida yetu sisi kukuletea wewe habari mbalimbali na kukuletea matukio mbalimbali. Cha msingi usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza na alama kengele kwa ajili ya kupata kila video ambayo tutakayopost katika YouTube channel yetu. Bongo Media ndio YouTube ambayo ni channel ambayo imekuja kwa ajili ya kukuelimisha na kukupa habari na matukio mbalimbali. Cha msingi fanya hivyo ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video ambayo tutakayoposti katika YouTube channel yetu. Kuna mengi yanakuja, kuna mazuri yanakuja. Cha msingi usiondoke, fuatilia vipindi hivi katika Bongo Media na nina imani kila kitu kitakuwa sawa. Nini kinafata? Twende ukaone kitu gani ambacho kinafata. Na leo niko maeneo ya shamba. Unaona kama unavyoona miti, niko shamba, niko porini kabisa huko. Maeneo ya Bwawani Zanzibar, porini kabisa huko. Sasa cha kufanya wewe subscribe chini, kisha bonyeza na alama ya kengele kwa sababu kuna mengi yanakuja. Nimekuja shamba, nimetinga ndani ya shamba. Usisahau kufanya hivyo, tuko pamoja. Yes, kama kawaida yetu leo nimekuja maeneo huku kwa ajili ya kutembelea sehemu tofauti tofauti na kuangalia kitu gani ambacho kinaendelea katika kipindi hichi cha msimu wa mvua. Nimekutana na kijana wetu Mansur katika tembea tembea yangu, nimemfuata yeye huku kwa ajili ya kuchukua madini kutoka kwake na kwa ajili ya kutoa ushauri kwa vijana, kwa watu mbalimbali, ili watu wapate faida. Kijana Mansuri, mambo vipi?
Poa, Kwema kabisa.
Wema kabisa. Mzuka?
Mzuka.
Naona umeshaini mtu mzima.
Ah, umeshaini hivi bado.
T-shirt shilingi ngapi hiyo?
Ah, 2500 mpata.
2500. Wapi mtu mzima umechukua?
Ah, hii nimechukua town unapata 12,000.
12,000 au?
12,000.
Hiyo chini hapo.
Chini kama unavyoona treki unaweza toka pata 15,000.
15. Kwa 12 na 15 kwa ngapi?
12 na 15 itakuwa sijui 20 na ngapi?
12 na 15 kama 20 na ngapi? Kama 27 hivi.
Hata kama tukosee kama 27 navyosema.
27, Ukija viatu chini huko hivi.
27. Ah, viatu 15,000.
15,000. Kwa mtu karibu 50,000 mzee.
Ah, ndo uvaji wetu wa kimaskini, si unajua?
Au sio? Na leo kwa maeneo ya Bwawani.
Nimekuja huku just ku refresh mind, kuangalia mazingira. Si unaona hata mazingira yanavyopendeza.
Okay, mimi nilifikiri umekuja kufua kwa kuangalia mazingira.
Ah, no. Nimeona huku kama nyumbani sijaja siku nyingi, nikaona subiri hebu leo nizunguke zunguke niangalie, nianze ku refresh mind. Na kweli mazingira yamebadilika na mmeenjoy sana kutokana yani kulivyokuwa zamani si kwa sasa hivi kumebadilika sana.
Okay, unawashauri, unawaambia nini wale watu ambao wamekaa kwao lakini wakatoka nje ya kwao na wamesahau kuja kutembelea mazingira ya kwao, wamesahau sasa mazingira ya kwao, una lipi la kuambia vijana kama hao?
Ah, kwangu mie au mimi nawashauri kitu kimoja. Unajua bwana, tuseme kama mtu katoka hapa kaenda mazingira ya watu huko kutafuta maisha au vipi? Kwa hiyo unamkuta sema kama mtu kaenda Ulaya, ushafahamu eh? Anachukua raia kule kule, gani hataki kurudi kwao, unaona? Kwa hiyo ile pia inaleta athari kutokana kwa nini? Sema unaenda kule sawa. Wewe hutaki kurudi huku. Unaona, unaenda kule hutaki kurudi, lakini familia vipi? Mtakuwa hamuonani. Kwanza familia mtakuwa hamuonani. Unaona, kama mama yako atakuwa anakumisi au kama mama yako atakuwa anakumisi wewe, ushaona kama hivyo. Kwa hiyo lazima upate muda wa kujipangia kama miezi hii nitarudi nyumbani kwa ajili ya kuja kuenjoy na kuja kuona familia.
Kwa lazima ukumbuke kwenu.
Lazima ukumbuke kwenu.
Vijana ambao mko nje ya Tanzania na mko nje ya Zanzibar, hata kama uko Dar es Salaam, kama uko mikoani, inatakiwa usikae mbali na kwenu. Kaa mbali na kwenu, lakini usisahau kwenu. Kwa kijana Mansuri leo kaamua kuja kutembelea katika mazingira, nitakuonesha mazingira yalivyo. Kaamua kuja kutembelea kwa sababu ni miaka mingi sana, nafikiri kama miaka mingapi ishapita bila kuja huko?
Ah, kama miaka 7.
Miaka 7 mtu mzima.
Tokea utoto wetu hapa tafrani hapa utoto.
Mpaka leo Bwawani ndo kwanza umekuja leo.
Ndo kwanza mmekuja leo, gani ndo mmeshangaa mazingira yalivyobadilika.
Hatari kweli kweli.
Hatari.
Kipindi cha mvua ya masika hii naona sasa, vipi hali ya mto huku inakuwa iko vipi, au ndo kwa sababu muda mrefu hujaja?
Kumbukumbu zinajionyesha ikija mvua kama unavyoona hivyo. Kama unavyoona maji yanakuwa yanapanda hapo yanasogea mpaka kule. Kwa hiyo iko haija mvua maji hayapandi hapo kwenye hicho kingazi kwenye kicho kisehemu hicho yankaa.
Kwa hiyo kija mvua yakizidi ndo anapanda kama vile unavyoona.
Kwa hiyo ushaogelea sana inavyoonyesha.
Ah, nishaogelea sana miaka 7 nyuma.
Hivi vijana wenzako ambao mlikuwa mkioga zamani kipindi hicho mnakutana naye mitaani kama kawaida au mshaikuja huko kipindi hicho?
Ah, kipindi hichi mimi ndio maana mimi kwambia tokea miaka 7 ndo kwanza nimekuja hapa. Lakini washikaji tupo, mbona washikaji tupo.
Wao wanakuja huko au ndio hujui sasa?
Siwezi kujua, lakini kuna taarifa wanazipata kwa sababu kuna washikaji wangu naweza kukuta leo mmeenda bwani leo hivi na hivi, lakini hawaji kuoga, wanakuja tu kuangalia just ku refresh, kwa sababu sasa hivi kuoga hapo utaonekana kama mtoto.
Kama mtoto. Zamani ulikuwa ukioga hapo na maji ni mengi sana eh?
Hapa mzigo unazama. Hata sasa hivi maji mengi hapo. Sasa unajua kuna mashimo shimo.
Okay. Alafu siku nyingi hujaja, kwa hiyo huwezi kujua sasa iko vipi.
Siwezi kujua. Kwa hiyo hata nikija hapo siwezi kuoga, nitaangalia tu watoto vipi, just kama hivyo.
Mimi nimefunga safari nimekufuata wewe tu kutoka mbali kabisa. Nikaamua nikufuate wewe kwa ajili ya kupata vitu kama hivi. Kwa sababu nimesikia kama umekuja maeneo huku umekuja kutembelea, nikaona kwa nini kaja kutembelea kijana Mansuri? Ngoja na mimi nikapate faida kutoka kwake. Nafikiri bila shaka hata vijana watazamaji wamepata faida. Una lipi la kuambia la mwisho watu?
Vijana mimi na langu la kuambia kwamba katika maisha usikate tamaa. Usikate tamaa katika maisha. Wewe hujui kesho yako. Wewe pambana mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu hamna binadamu anayejua kesho yake. So wewe muombe Mungu, pambana ile uhakika, chochote unachokifanya wewe pambania.
Au sio?
Huwezi kujua Mwenyezi Mungu akupangia lipi. Unaweza ukapambana kwenye sehemu fulani, lakini vipi ukakosa, lakini Mwenyezi Mungu kwa ule upambanaji wako akakupeleka sehemu nyingine. Unaona? Kwa hiyo mafanikio kokote, sio lazima uwe umejipangia future labda uwe nani. No, unaweza ukabadilika ukapelekwa Mwenyezi Mungu akakujalia sehemu nyingine. Basi ni moja kati ya maisha.
Basi nafikiri vijana mmesikia kwamba tupambane sana, tusiache kupambana, tusiache kufanya kazi, kwa sababu kazi ndio kila kitu, pesa ndio kila kitu katika maisha yetu. Mimi sina ziada isipokuwa cha msingi tu usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini, na pia bonyeza na alama ya kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video ambayo nitakayoposti. Kuna mengi yanakuja na nitakuonesha mazingira yalivyo katika mto huu wa Bwawani hapa Mwera, ili upate kujua kwamba kijana Mansuri leo kaja kutembea sehemu gani katika hii mitaa ya kwao. Mimi sina la ziada, tukutane tena katika vipindi vinavyokuja mbele. Next. Yes, wapenzi watazamaji, kama kawaida yetu katika kipindi kilichopita nimesema kwamba nimekuja katika maeneo ya Mwera ambao ni sehemu ya Bwawani. Sehemu hii ni sehemu ambayo sisi na vijana wenzangu na kijana Mansuri zamani kabisa, miaka 10 miaka 7 nyuma, ilikuwa ni sehemu yetu ya kuja kuogelea. Kwa hiyo nikasema si vibaya nikaja leo kwa ajili ya kuja kukumbusha wale watu ambao waliwahi kuogelea katika sehemu hii ili wapate kuona, waoneshe mazingira yako vipi. Haya ni mazingira ambayo zamani sana ni mazingira ya kihistoria, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wakija kuogelea hapa, wengine wakija kuvua samaki, wakija kuvua kambare, wakija kuvua perege. Lakini pia kuna watu ambao waliwahi hapa kuogelea na waliwahi kuvua, wako serikalini sasa hivi, wengine wameshaajiriwa, wengine wana familia zao. Kwa nikasema si vibaya mimi nikaja leo kwa ajili ya kuonesha watu kile kilichokuwepo katika maeneo haya, na Mwenyezi Mungu ametubariki sana, hasa Wazanzibari. Allah amewabariki sana kwa sababu kuna mito mizuri kama hii, kuna vyanzo vya maji kama hivi, na ndio maana watu wanaenjoy. Haya ni maeneo nimekuja kuonesha eneo la huku, labda upate kuliona. Kama mnavyoona, hili ni eneo kubwa sana ambalo watu wengi sana walikuwa wakija kuogelea zamani na walikuwa wakija kuenjoy zamani, japokuwa ni kipindi cha mvua hichi, na wengi wanafaidika na maji haya kwa sababu kuna watu ambao wanakosa maji ya kutumia, wanatumia maji haya. Kuna watu ambao wanakosa kitoweo, wanakuja kuchukua kitoweo kupata kutoka katika mto huu wa Bwawani. Hapa ni Bwawani Mwera, Zanzibar, na nafikiri watu wengi sana watakapoona video hii wataelewa kwamba Bwawani ni sehemu gani. We kama ni kijana ambaye umewahi kuogelea hapa Bwawani japo siku moja, iwe ni kipindi hichi au kipindi cha zamani, basi weka comment yako chini hapo ili nipate kujua kama kweli umewahi kuogelea katika maji haya katika mto huu wa Bwawani. Sina la ziada, tukutane tena katika vipindi vinavyokuja mbele next time.
Siku tuitilie mikazo sababu.